Habari ya wiki nzima?
Nzuri.
Hata huku ni Mombasa. Mombasa mnasalimianga walimu aje ama mtu mwingine aje? Eh, sasa hapa nimesalimia habari ya asubuhi. Nzuri. Shikamoo mwalimu. Sasa si ndio nyinyi mnaniambia shikamoo? Eh, shikamoo. Marahaba. Habari ya wiki nzima?
Nzuri.
Ilikuwa vizuri na Bwana?
Ndio.
Ehe. Nani anaweza tupatia ushuhuda wiki nzima vile ilikuwa? Hii wiki yake, yaani nani anaweza tuambia wiki yake hii ambayo amekuwa nyumbani, si shule imefungwa. Hii wiki mmekuwa nyumbani ni nini ambacho, ni nani ambaye anaweza tuambia wiki yake vile ilivyokuwa? Nani anatuambia wiki yake vile ilivyokuwa? Hakuna mtu ana ushuhuda ya vile wiki yake ilikuwa. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu tangu tulipoachana siku ya Sunday, Mungu amekuwa mwaminifu kwangu na familia yangu, maana tumekuwa wazima wa afya na wa mwili na wa rohoni. Hakuna shida yoyote ambayo imetupata, Mungu ametulinda. Na ninaamini ya kwamba nyinyi nyote katika jamii zenu mmekuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuombe. Tunapoomba,
Tunapoomba.
Mimi hunyoosha mikono yangu.
Mimi hunyoosha mikono yangu.
Na kuikunja.
Na kuikunja.
Kuinamisha uso wangu.
Na kuinamisha.
Watoto wako siku ya leo wakiwa wazima. Sifa na utukufu Bwana zikurudie. Tunapoanza ibada yetu ya Sunday School, ninaomba Bwana ukaanze pamoja nasi. Wewe Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu mwema na kiongozi mwema, ukatupatie kuwa na wakati mzuri, ukatufundishe na kutuelewesha, utupatie kushika neno lako na likawe la msaada maishani mwetu, hata tukapokuwa wazee tusiweze kuiacha, ni kwa maana wewe ni Mungu mwaminifu. Bariki hao watoto, wape hekima na ufahamu wa kushika maandiko haya ambayo tunawafundisha, maana maishani itakuja kuwasaidia, maana Mungu mwaminifu. Wapatie kutulia na kusikiza. Kwa utukufu wa jina lako ninaomba na kushukuru.
Amen.